John D. Rockefeller alizaliwa Julai 8 mwaka 1839 na kufariki Mei 23 mwaka 1937. Mwanzilishi wa Standard Oil, alikuwa mtu tajiri zaidi duniani. Alikuwa bilionea wa kwanza duniani. Alipata utajiri wa dola bilioni 1 mnamo mwaka 1916. Wakati Rockefeller alipokufa mnamo mwaka 1937, utajiri wake ulikadiriwa kuwa karibu bilioni 340 kati ya dola za leo. Kufikia umri wa miaka 25 alidhibiti moja ya kiwanda kikubwa zaidi duniani cha kufikisha mafuta huko Marekani. Alikuwa na umri wa miaka 31 alipokuwa msafishaji mkubwa zaidi wa mafuta ulimwenguni. Akiwa na miaka 38 aliingiza asilimia 90 ya mafuta yaliyosafishwa nchini US. John katika umri wa miaka 50 alikuwa mtu tajiri zaidi katika nchi ya Marekani. Akiwa kijana, kila uamuzi, mtazamo na uhusiano uliundwa ili kuunda nguvu na utajiri wake binafsi. Lakini akiwa na umri wa miaka 53 aliugua. Mwili wake wote ulipatwa na maumivu na kupoteza nywele zake zote. Kwa uchungu mkubwa kabisa, bilionea pekee duniani angeweza kununua chochote alichotaka, lakini aliishia tu kuchimba visima na crackers. Mshiriki mwenzie wa karibu aliandika maneno haya: hakuweza kulala, hakutabasamu na hakuna kitu maishani mwake cha maana kwake alichofurahia. Madaktari wake kibinafsi waliobobea sana walitabiri kwamba angekufa ndani ya mwaka mmoja. Mwaka huo ulipita pole pole kwa uchungu. Alipokuwa akikaribia kufa, aliamka asubuhi moja na bila kutambua na kupelekea mpaka kusahau kuzitambua mali zake. Alikuwa mtu ambaye angeweza kudhibiti ulimwengu kwa biashara. Ghafla aligundua kuwa hakuwa na udhibiti wa maisha yake mwenyewe. Aliachwa na chaguo moja tu la kifo. Aliwaita mawakili wake, wahasibu na wasimamizi na akatangaza kwamba alitaka kuelekeza mali zake kwenye hospitali zinazofanya masuala ya utafiti. John D. Rockefeller alianzisha wakifu wake na utajiri wake ukaenda kwenye hospitali kuanzisha miradi ya utafiti na matatizo mbalimbali. Rockefeller Foundation iliunga mkono juhudi za Howard Florey na mwenzake Norman Hartley katika utafiti wao juu ya penicillin mnamo mwaka 1941. Lakini labda sehemu ya kushangaza zaidi ya hadithi ya Rockefeller ni kwamba wakati alipoanza kurudisha sehemu ya yote aliyokuwa amepata, kemia ya mwili wake ilibadilishwa kwa kiasi kikubwa kwamba alipata ubora. Ilionekana kana kwamba angekufa akiwa na miaka 53, lakini aliishi hadi miaka 98. Rockefeller alijifunza shukrani na akarudisha sehemu kubwa ya tajiri wake. Kufanya hivyo kulimfanya awe mzima. Alikuwa Mbaptisti aliyejitolea na alihudhuria kanisa la Baptisti la Euclid Avenue huko Cleveland, Ohio. Kabla ya kifo chake aliandika hivi: Mungu alinifundisha kwamba kila kitu ni chake na mimi ni njia tu ya kutekeleza matakwa yake. Maisha yangu yamekuwa likizo moja ndefu yenye furaha. Baada ya hapo, nikiwa nimejawa na kazi na mchezo mwingi, niliondoa wasiwasi nikiwa njiani, na Mungu alikuwa mwema kwangu kila siku. Unapokuwa mzima, jifunze kuwa na shukrani kwa Mungu. Makala hii imeandaliwa na kusimuliwa kwako na mimi Teresia Benedict.